Wana wa Mungu, nawasalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini ya kwamba nyote mu waheri wa afya. Nawakaribisha katika somo fupi ambalo linahusiana na mavazi. Kuna kiongozi wa General Conference SDA Nominal aliweza kutembelea nchi fulani, baadaye akaweza kuvaa mavazi ambayo tutaweza kuyachambua siku ya leo katika maandiko. Je, inaruhusiwa ama hairuhusiwi? Maana sisi kama Waadventista tumeweza kupewa nuru na mwangaza ili tuweze kuwakilisha katika mataifa yote. Kwa hivyo mahali popote ambapo tunaenda lazima tuzingatie maandiko, maana dunia inatuangalia kama nuru. Kwa hivyo hatufai kufanya vitu tu kama watu wa mataifa, bali tunafaa tufanye kile ambacho kimeweza kuandikwa. Nitamnukuu. Anasema hivyo, ukiangalia kwenye screen hapo, huyu bwana Ted Wilson anasema, "Before seeing king, I was outfitted a traditional custom to show presentable to king." Anasema hivi, kabla hajaona mfalme aliweza kuvaa nguo ya kitamaduni, traditional outfit, ili aweze kupendeza mfalme. Wengi wakasema alikuwa amefanya kitu mzuri, wengine wakasema la. Lakini maandiko je, yanasema haje? Mwenyewe anakiri, anasema nilivaa hivyo kwa kumpendeza mfalme. Before seeing king, I was outfitted a traditional custom to show presentable to king. Kwa hivyo huyu jamaa alipovaa yale mavazi alikuwa anataka ampendeze mfalme, akasahau na maandiko yanasema aje. Hebu tuangalie kitabu cha Biblia, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 31. Biblia inasema hivi, 10 Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31. Biblia inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Biblia inasema kila kitu ambacho tunakifanya au tendo lolote ambalo tunafaa tulifanye, tuangalie kama tendo hilo, je, linampa Mungu utukufu ama linampa mwanadamu? Lakini Mungu anasema lazima tuangalie, je, inampendeza yeye ama inapendeza nani? Yote yenye tunafaa tufanye inafaa iweze kumpa Mungu utukufu kulingana na hilo andiko. Lakini Ted Wilson anasema alikuwa anataka kupendeza mfalme, sio Mungu. Hapo ndio makosa iliingilia. Alisahau Mungu wake, maana Mungu anasema fanyeni yote kwa kunipa mimi utukufu, si mwanadamu. Ndio maana wanadamu wanaweza wakakosea. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ndio tunaanza, bado hatujaingia kwa somo. Matendo ya Mitume 5 mstari wake wa 29, maandiko yanasema hivi, yaani kama viongozi wetu wangekubali kufuata Biblia, hatungekuwa tunazozana hivi, na huenda hata ingekuwa tumeshaenda mbinguni. Lakini hayo hayo makosa yenye viongozi wetu wanafanya, watu wengi wanaona kana kwamba ni jambo dogo, lakini hawajui ya kwamba hiyo hiyo kosa ndogo inaweza sababisha Mungu atoke katika nyumba ya ibada. Kwa mfano, kama Akani, mtu mmoja aliweza kuchukua vitu ambavyo Mungu alikuwa amesema msivichukue, na akaficha pasipo kiongozi kujua. Yaani kanisa lote la wakati ule likahesabiwa kuwa limeasi, maana walipoenda vitani walikuwa wanashindwa kwa sababu ya mtu mmoja. Watu wengine wanasema achaneni na hao viongozi, sisi bado tuko, sisi tuendelee kama kanisa, yani tukiwa nominal, tusiangalie viongozi. Hapana, Biblia haifundishi hivyo. Biblia inasema misingi ikiharibika, Mwenye haki afanye nini? Ni swali Biblia inauliza. Lazima ukuwe macho, uamke. Ndio maana tunaamka na kukashifu kila tendo ambalo wanalitenda mbaya na kila aina ambalo wanazitenda pasipo kuzingatia maandiko. Kwa hivyo Bwana Ted Wilson anasema aliweza kumpendeza mfalme, lakini mitume walipokuwa duniani, je, walifuata traditional? Walifuata tamaduni? Walipendeza watu? Tuangalie Matendo ya Mitume 5 mstari wa 29 inasema hivi: Petero na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Umesikia? Petero, mitume, waanzilishi wa imani yetu, yaani wanafunzi wa Yesu, baada ya kupokezwa kijiti na Yesu, wanasema inatubidi sisi kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Lakini mfalme ametiiwa na Ted Wilson, akasahau Mungu mpaka akabadilisha mavazi. Angalia mavazi, amevaa mavazi. Kwanza mavazi hayo Biblia inasemaje? Tuingie sasa katika maandiko. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 5. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 5. Biblia inasema hivi, 22 mstari wake ni wa 5. Kumbukumbu la Torati inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Hiyo ni onyo la Mungu ameshatoa. Na Mungu akasema, kwa maana kila afanyaye mambo hayo, kwa maana kila afanyaye mambo hayo, yaani kuvaa mavazi ambayo hayaendani na jinsia yake, ni nini? Ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hivyo tayari Bwana Ted Wilson amefanya machukizo mbele za Mungu kwa kuvaa tu hizo mavazi, maana ni mavazi za kike. Wengine wakasema sijui alikuwa ameenda kwa nchi ambayo wanavaa mavazi kama hayo. Lakini nikataka kusema hivi, Waadventista tumepewa ujumbe wa mavazi, jinsi tunavyofaa kuvaa. Kwa hivyo haijalishi tutaenda katika nchi gani, haijalishi tukienda Umasaini kwenda kuwahubiria hao tuvae kama Wamasai. Hapana. Sasa mtawahubiria nini wakati mnajua ya kwamba hizo nguo hazipendezi, hizo nguo hazimpi Mungu utukufu, maana hazitenganishi mke na mume. Mungu akasema katika maandiko yake ya kwamba mavazi ya mwanamke yawe ya mwanamke na mavazi ya mwanamume yawe ya mwanamume. Lakini ikipatikana mtu leo amevaa mavazi ya kike au mwanamke amevaa mavazi ya kiume, Bwana anasema ni machukizo mbele zangu. Sasa tunapoenda kuhubiri Umasaini, hatufai kwenda kuhubiri tukiongozwa na traditional ama tamaduni za dunia. Tunafaa kujua ni ujumbe gani ambao Mungu ametuambia. Hiyo tu. Kwa hivyo watu wanaanza kulalamika wakasema, ho, alikuwa ameenda huko, wao wanavaa hivyo. Sisi hatukatai, Wamasai wanavaa hivyo ndio. Lakini wewe kiongozi ambaye unajua nuru, je, Biblia imeruhusu vae kama hao? Hiyo ndio swali yenye nafaa ujiulize. Maana sisi tumepewa mwangaza, sisi ndio tunafaa tumulikie mataifa. Tunawaambia hapana, achaneni na hii traditional. Hii tradition ni mbaya. Kwa mfano, kuna watu wanaokata mdomo. Wanakata mdomo, wanapanua, wanaingiza sijui nini. Mdomo inakaa kama bakuli. Sasa Ted Wilson akienda huko naye afanyiwe hivyo. Safanyiwe hivyo tuone kama yeye ni mwanaume. Akienda kuhubiria wale. Si unaona haifai kabisa, hata kubali. Tunafaa tuhubirie ya kwamba hapana, msiharibu maumbile ya Mungu. Hii tamaduni achaneni naye. Hiyo ndio kazi moja ambayo tumepewa na Mungu. Hatufai kufuata sheria za tamaduni. Waefeso 2 mstari wake wa 10, Biblia inasema aje? Hebu tuangalie. Kwa hivyo watu wakawa wanalalamika, wanasema kwa nini mnawaingilia viongozi? Kama wangelitenda haki sisi hatungewaingilia. Lakini wakienda kinyume na maandiko tuko right kuwaingilia. Maana tukinyamaza jeshi la Bwana litashinda vita. Tutalemewa kama kikosi cha Yoshua walilemewa kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hivyo mtu mmoja akiwa na makosa lazima tu raise our voices na tumkemee. Biblia inasema hivi katika Waefeso 2 mstari wake wa 10. Biblia inasema, Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo. Wacha tusome 11. Inasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mlikuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maungano ya ahadi, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kwa hivyo Biblia inasema katika watu wa tamaduni ambao baadhi yetu baada ya kuokoka tuliweza kutoka kwa hizo tamaduni. Biblia inasema hapo mwanzo tulikuwa tumefarakana na Kristo na tulikuwa mbali na jamaa na jamii ya Israeli. Sasa baada ya kukua jamii ya Israeli, maandiko yanasema aje? Baada ya kujua nuru na kuwa mwana wa Yesu ama mtoto wa Mungu, Biblia inatuarifu aje? Biblia imesema tuweze kuvaa mavazi yampasaye mwanaume. Kwa hivyo japokuwa tunaenda katika jamii ambazo wanavaa mavazi pamoja na ya kike, sisi hatufai kuvaa hivyo. Sasa watajuaje makosa? Watajuaje ya kwamba hii vazi ni mzuri ama ni mbaya? Sasa Ted Wilson vile alienda akavaa yale mavazi ya kike pale, wewe unafikiria wale watu si walidhania kwamba hii sasa ndio mambo yenye Mungu anataka? Lakini kama angevaa mavazi ya jinsia ya kumpa Mungu utukufu, kuna watu wangeanza kutafuta na kushona mavazi kama yake. Lakini ameacha pale legacy mbaya, ameacha injili mbaya pale, watu hawezi wakabadilika. Sisi ndio tunafaa tubadilishe watu, tuwatoe kwa traditional platform, tuwaweke kwa neno la Mungu, wazingatie msingi na vile Mungu anavyosema katika maandiko. Ted Wilson amesahau mpaka Spirit of Prophecy inasemaje? Hebu tuangalie Spirit of Prophecy. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Tutasoma kitabu cha 1T kinaitwa 1T page 460 paragraph 1. 1T page 460 paragraph 1. Dada Ellen White anasema hivi. God designed that there should be a plain distinction between the dress of men and woman. Umeona? Katika roho ya unabii, Dada Ellen White anatuambia Mungu ameweza kutayarisha ama ameweza kutuwekea mavazi ambayo ni ya kiume na ya kike, na mtu yoyote mwenye atapatikana amevaa mavazi ya kiume na yeye ni mwanamke, au amevaa mavazi ya kike na yeye ni mwanamume, itakuwa ni machukizo kwa Bwana. Hata Ellen White anasupport Biblia. Sasa mkuu wetu ameweza kuasi neno la Mungu. Teddy has not obeyed the word of God. Amekataa kabisa. Biblia inasema aje? Lazima tuache Spirit of Prophecy tuongoze kama wana matengenezo ama kama wana wa Mungu, the true Adventist. Lazima tu obey Spirit of Prophecy and we obey the Bible as our foundational truth. Lakini leo wamepuuza. Maana katika Spirit of Prophecy hakuna mahali na support kuvaa mavazi ya traditional ama kwenda katika jamii za traditional na kuvaa kama wao. Haifai. Jambo lingine la traditional, Wamasai wanakunywa damu, damu mbichi. Sasa wewe ukienda kuhubiri kule utakunywa damu mbichi? Si Biblia imekataza? Kwa hivyo hatufai kufanya kama watu hao. Sisi ndio tunafaa kuwawekea misingi ya kweli waweze kuelewa njia ya kweli. Sasa kwa hiyo tendo moja tu ambalo Ted Wilson ameweza kufanya na mengineo mengi yenye hatujaona. Biblia inasema hivi, Spirit of Prophecy inasema hivi, COL inasema hivi, 107 paragraph 4. Biblia inasema lazima tuache maandiko yatuongoze na Spirit of Prophecy inasema hivi, COL 107 paragraph 4 inasema hivi, the true higher education is gained by studying and obeying God's word. Biblia Spirit of Prophecy inasema kwa njia ya kusoma na kuelewa ukweli na kutii neno la Mungu, hiyo ndio kitu ambayo imetupasa sisi kufanya. The true higher education Yaani masomo ya hali ya juu yenye tunafaa tuweze kuyasoma is to gain by studying and obeying the word of God. Hiyo tu. Lazima tuweze kutii neno la Mungu, lakini Ted Wilson hajatii neno la Mungu, amekosea hapo. Sasa atakuwaje mtumishi wa Mungu? Mungu atakuwaje katika utumishi wake wakati atii neno la Mungu? Mungu atamtumia aje? Biblia inasema sisi ni nuru ya mataifa. Sasa nuru yetu wanapotazama, je, kwa njia hiyo, kwa hayo mavazi, je, watu watabadilika? Hawawezi wakabadilika, wataona ya kwamba wao wako sawa. Na Biblia inasema, Spirit of Prophecy inasema, wakati watu wameweka ukweli ya Mungu kando, wameweka ukweli ya Mungu kando, Mungu hawezi akamaliza kazi nao. Na ni kweli. Haya makosa ambayo aliyafanya, Mungu hawezi akamaliza kazi na hii kanisa ya nominal. Na hiyo ndio ukweli. 14 MR, angalia 14 AMR, 14 MR page 102 paragraph 1 inasema hivi. Lazima tuzingatie Spirit of Prophecy, maana tukisoma ndio tutaweza kupata njia ya kumtii Mungu na njia ya kuweza kujua dhambi na uovu. And as a Adventist tumepewa vitabu hizo ili ziweze kutuongoza kama nuru ndogo. Inasema hivi 14 MR 102 paragraph 1: when a church prove unfaithful to the word of God. Spirit of Prophecy inasema kama kanisa alilolichagua Mungu limekataa kufuata neno la Mungu, limekosa kuwa mwaminifu. When a church prove unfaithful to the word of God, whatever their position may be, however high and sacred they are calling them, the Lord can no longer work with them. Mungu anasema hata kama atakuwa tunajiita jina nzuri Seventh Day Adventist, lakini tumeweka ukweli kando, Mungu anasema atafanya kazi na sisi. The Lord can no longer work with them. Hawezi akafanya kazi na sisi. Kwa hivyo ili tufaulu na tuweze kuweka ukweli wa Mungu mbele, lazima tuweze kuzingatia neno la Mungu linasema aje, Biblia inasema aje, Spirit of Prophecy inasema aje, ili tusiweze kukosea. Na ili Mungu atuongoze, lazima tuamuru Spirit of Prophecy na Biblia tuongoze. Biblia ikisema mavazi wachaneni nayo, tunafanya nini? Tunaacha. Lakini leo viongozi ambao wangekuwa wawe mfano mzuri katika mataifa, ndio wao wanavaa mavazi ambazo Biblia haisupport wala Spirit of Prophecy haijui. Leo watu wanapiga makelele, wanasema alienda huko kwa watamaduni, wacha avae. Hata wewe unayesema hivyo, maandiko yanakukashifu na yanasema ya kwamba wewe ni kondoo uliyepotea, katika Isaya 50 mstari wake wa 6. Kwa hivyo viongozi wamehusika pakubwa kupoteza kondoo. Kondoo wamewamini, viongozi wamepotea, nao kondoo watafanya nini? Watapotea. Ndio maana Yesu alipokuwa duniani alisema waacheni hao viongozi, maana hao ni viongozi wa vipofu, na kipofu akiongoza kipofu wote watatumbukia shimoni. Kwa hivyo washirika, msiwe watu wa hasira ama msiwe watu wa kutetea dhambi na kuipatia dhambi majina mazuri. Hapana. Kitu kama ni mbaya, semeni mbaya. To follow maandiko, what does scripture says and what does Spirit of Prophecy say and the Bible. Lakini si kusema ati hey, wacha tutetee tu the traditional traditional. Imeruhusiwa wapi katika maandiko? Maana sasa hivi kuna watu wanavaa mavazi ya kike, jamii ya mashoga wanavaa, wa jinsia moja wanavaa. Angalia sasa, huyu akienda kuwahubiria hawa hawa mashoga akivaa hivyo, unafikiria nini kitatokea? Utafikiria kesho watamuita nani akiwa amevaa hivyo? Kwa hivyo sisi hatufai kuiga tabia za dunia, tunafaa kuiga tabia ya Biblia na Mungu peke yake atuongoze. Hiyo ndio njia peke yake yenye itaweza kutuweka sisi huru. Lakini viongozi wetu wamelala, wameungana na system ya uovu. Sasa tutaendelea kuona maovu kila siku yakitendeka. Kwa hivyo wenye macho hawaambii tazama. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwapa uelewa neno lake. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mungu awe nanyi.